Ibra Simba Tanzania.
Kaka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala barakatuh. Mwezi ule
Kweli.
ongea na watu vizuri kaka, najua hujaoa.
Kweli sijaoa. Kweli lakini.
Kwema kabisa kaka.
Sawa bana, umeenjoy mpira?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, nimepata miongoni mwa mechi ngumu sana ambayo nimepata kuiona msimu huu, na ni mechi ambayo pia ilikuwa inatuhitaji pia tuwe bora ili tushinde mechi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba Singida pia wamekuja wakiwa wamekamilika, na wenzetu pia wamekaa muda mrefu pia bila kupata ile mechi fix nini?
Mechi fitness Sio magumu.
Fitness. Kaka. Baba wewe acha.
Pole pole. Maswali kidogo anachanganyika.
Kwa sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumepata matokeo na Singida tunawapongeza kwa kutupa game ngumu. Tunaomba basi hizi mechi pia wacheze hivi hivi, kila wakicheza mechi tunataka tuone ni wakicheza hivi mtakuwa mshabiki wao sana kuangalia mpira wao. Yes.
Okay. Sasa hawa ndio unakutana nao finali. Unakutana nao finali kwenye nusu finali ya CRDB hawa.
Mimi najua
Ambayo finali ikatangulia Mwananchi ya Afrika.
wenzake dadake
Sawa, huyo unamsema wewe. Finali unaenda
kakuta mimi hivi ambavyo nimemfunga Singida leo hapa ndio nitakapomfunga tena Singida ndani ya wiki moja atafunga na Simba mara hizi Hizo ni lazima aandike kwenye documentary zake.
mara mbili.
Yes.
Okay.
Lazima aandike kwamba lazima afungwe na Simba kwenye wiki moja kafunga mara mbili. Hiyo imetokea.
Yaani ni lazima.
Hiyo ni lazima kwa sababu Simba akishataka lake baba hata acheze mechi 2000 dhidi ya Simba atafungwa tu.
Hata acheze mechi
2000 anafungwa tu kwa sababu Simba si ashaamua msimu huu.
Mchezo nao mechi 2000. Yaani mchezo mechi 2000 mimi na Singida
Wasichekecheke kwa sababu sisi tumepoteza Confederation, tuna machungu sana. Kwa hiyo mzigo inabidi waubebe wao ili walete faraja upande wa Simba, kwa sababu Simba yeye ndo unajua Singida ndo kashikilia hatima ya Simba mpaka sasa hivi.
Ndio.
Yeye tushamalizana naye kwenye ligi, tumebakiza mechi zetu chache tu za kutangaza ubingwa, na unavyoona tunapiga chuma ili tu tupate muda wa kufanyaje.
Kwenye mechi kwenye mechi chache, lakini tarehe 15 mtani yupo.
Sisi hatuna tatizo, alete timu tu. Yaani yeye ili Simba awe bingwa na atufurahi zaidi, Yanga acheze mechi. Hatutaki kupewa si point za mezani kaka. Sisi tunahitaji tuende Benjamin Mkapa, Simba yuko hapa, ni Mamuko wako hapa, inagonga kabumbu na sisi tuna enjoy jukwani, tunachukua pointi tatu ambazo zitawaliza zaidi kuliko pointi tatu zozote ambazo wao washawahi kutufunga sisi. Wao wametufunga mara 4, basi za mwaka huu zitawauma mara 50 kuliko sisi ambavyo wametufunga mara 4. Kwa hiyo wao wafanye tu mpango atuletee timu uwanjani, basi tuje tupasue vidali. Sisi hatuna wasiwasi.
Sio vidali.
Yes.
Vidali cha nani?
Cha Mwamko alete timu tu. Sisi hivi tunajiandaa tuende zetu Manyara tukacheze na huyu mjomba wake sio mko wake. Tukifika kule tunamalizana naye. Yaani tuna uwezo wa kucheza dabi mbili ndani ya mwezi mmoja. Hiyo nayo itawekwa rekodi. Ndani ya mwezi mmoja tukacheza dabi hizi.
Kwamba unapiga na Yanga ligi, alafu mnapiga nao tena.
Yaani leo huyu shangazi mtu nimegonga sasa hivi hapa. Nakaa siku mbili naenda kugonga tena shangazi mtu wiki siku mbili tena mbele, maana yake tarehe 31. Alafu tunakaa tena tarehe 15 kama ataleta timu, huyu mama mdogo naye napiga. Nikipiga anasubiria tena ratiba ya nini ya Confederation. Na nako nikifika pale nachukua tena. Yaani mwaka huu I say sijui kama wataweka wapi sura zao. Maana yake makombe yote mawili nachukua kwenye mikono yao wenyewe. Yaani hapo sijui kama watamlaumu nani kwa sababu kwenye mikono, yaani malizia tena kwamba kwenye mikono yao wao.
Unachukua ligi, unachukua CRDB
Kwenye mikono yao wao wenyewe.
Yeah.
Yaani ni kitendo tu cha wao kuleta timu. Yaani mimi sasa hivi naomba dua, nikiswali, nikiamka, nikilala, Yanga alete timu. Kwa sababu ndo njia ngumu ambayo sasa hivi sisi tunayoiomba. Tofauti na hapo hakuna dabi. Au sio?
Nakuelewa.
Kwa hiyo maana yake wao walete timu. Wasiogope ogope na hizi mechi ambazo wao walikuwa washaweka mkono ili tupoteze, tunashinda tu.
Mechi gani?
Kama hii sisi tulikuwa tunazihesabu hizi mechi zilikuwa tatu na zote tushakula. Kwenye zile mechi tatu zilizopita, nne tulizokula vipolo zilikuwa mechi mbili wameweka na tukala. Kwenye hii nayo tushakula.
Na mmeshiba.
Kwa hiyo sisi tu sasa kaka Simba si unaona tulivyo kaka. Tushafika finali. Tumechukua baadhi ya kibunda tumeweka kabatini. Maana yake hapa sisi tunataka kujiongezea tu salary ili mwisho wa picha dirisha la msimu linakuja kufunguliwa, basi tuwe na msuli wa kumtaka mtu yoyote, hata Ramli Abia pale Al-Masri, Al-Ahly tunaokota tunakuja kuweka kwetu.
Tuna baya.
Hatuna baya sisi mashabiki, si unatuona tulivyo bana. Kila kitu kinawezekana. Tushapanga kila kitu msimu huu kwamba kije kwetu.
Mshapanga.
Tushapanga. Na ndio maana sasa hivi vilio ni vingi. Mara huko
Kwenye msimu mmekaa mmepanga na mambo yanaenda vizuri.
Wamesema tumegusa huku, wanasema kwamba huku mtu kadondoshwa sio. Mbona juzi hawasemi? Juzi sisi tumepoteza ujue. Tumepoteza kwa idadi ya aggregate ya 3-1. Hawasemi. Na tumeonewa kweli kweli ndani ya pitch. Na hakuna mwana Simba ambaye kalalamika. Au sio? Lakini hapa unavyoona kila mtu unamwambia huyu sio kanyimwa penalti, huyu sio, yaani huko kote waudhoofishe tu ule ushindi ambao Simba akaupata. Na sisi hatutawasikiliza hata kidogo. Yaani kwenye gia sisi tunaongeza, kama tupo namba 3 tunaongeza namba 4.
Ngoma
Ngoma inazidi kupanda maana hata clutch tu na clutch ujue kumeza tu mashambulizi kidogo. Kama hivi umeona kocha amecheza game. Kwa wote tulioangalia ni dakika ya 60 nasema hao watoto hao wanatutaka kitu gani? Lakini hapo hapo mimi nawaza Fabu pale ashawaza zaidi ya kwangu mimi. Kaja kumuingiza stopa. Yule mtoto kaja tu kwa ajili ya kuwazima. Yaani ukifika kwenye 18 yeye anaweka hapa na jinjuka na wanagonga vitu, yani wametupa leo football ambayo mimi mwenyewe kwenye NBC msimu huu. Hii ni miongoni mwa mechi nzuri ambayo nimepata kuiona kuliko mechi yoyote.
Bwana Ibra, shukrani.
Nashukuru kaka.
Siku mwema.
Poa poa kaka.